Mtazamaji wa Watema Madini TV, na kukaribisha rasmi katika kipindi pendwa, kipindi pambe cha Gold_Sunday. Ndani ya kipindi hiki tunakutana na mambo mengi yanayomhusu Mungu zaidi. Yaani kipindi hiki ni mahususi zaidi kwa ajili ya kumhusu Mungu. Yaani kuichukua jamii huko ilikotoka tunakutanisha na Mungu mahala hapa. Na kwenye hichi kipindi tutakutana na waimbaji, tutakutana na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kutufunza vitu vingi vinavyomuhusu Mungu. Maana tunajua kabisa kwamba watu wengi hawalijui kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Lakini haya yote haya utajifunza na kuyapata hapa hapa Watema Madini TV. Lakini nikukaribishe zaidi, na niko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha kwa majina yake na ye mwenyewe atasema kabisa anashughulika na nini, lakini ni kijana mzuri kabisa, ni kijana very powerful kwenye masuala ya Mungu zaidi. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Tunakufurahia sana.
Nashukuru, mbarikiwe.
Karibu sana Watema Madini TV.
Nashukuru sana, nimekaribia.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia amani sana sana na nafurahi kupata nafasi hii, Mungu kuachilia kibali.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaweza ukawaambia watazamaji kwamba, yani ukawaeleza majina yako zaidi ili wakufahamu kaka.
Kwa majina yangu naitwa Daniel David Sekwao, ila kwenye kazi ya sanaa ya huduma natumia kama DS Danieli.
Sawa. DS Daniel. Kwa nini usingeweka tu majina yote?
Nadhani ilinipendeza.
Ili upendeze.
Ilinipendeza. Sina sababu ya kueleza ndefu, lakini tu ni yale yale, nimefanya tu ufupisho.
Ufupisho. Sawa sawa. Kaka, wewe ni umeokoka, si ndio?
Ndio.
Umeokoka na unamjua Mungu vizuri. Na kama nilivyokuambia kwamba hapa tunadili sana na jamii ya nje ambayo haimjui Mungu zaidi. Na tunaona vijana wengi hawapendi kusali. Na vijana wengi wanadai kwamba hawaoni faida ya kusali. Yaani wakiingia kanisani wanaona kama wanapoteza muda. Hii wewe kwako imekaaje?
Unajua ni namna ambavyo tumepewa sisi tuliopata neema kuingia kanisani kuwahubiri watu walio nje kuingia ndani.
Yeah.
Unajua kuna namna ambavyo neema ya Mungu imeachiliwa kwa watu wote walioko nje, walioko ndani.
Ndio.
Kwa hiyo inawafanya kuna namna hawaoni umuhimu wa kuwepo kanisani, lakini hakuna kitu ambacho Mungu anaona fahari kama tunapokusanyika kama watoto wake kumwabudu.
Sawa. Okay. So unaweza ukawaambia nini? Ukawapa hamasa gani? Ili kwamba na wao kabisa kwamba ili wazione faida kwamba okay, kumbe kwenda kanisani kuna faida 1, 2, 3.
Kwanza kuingia kanisani ni sehemu moja ambayo ina neema sana zaidi ya tunapokuwa nje.
Sawa.
Tunapokuwa nje kama vijana tunakutana na changamoto nyingi zinatuweka kwenye situation ambazo tunakuwa kama kuna namna tunakuwa, yani tunaonekana wa mataifa, wa mataifa.
Mataifa.
Lakini cha muhimu ni kumjua Mungu.
Wow.
Ndi kitu ambacho nawasihi sana vijana wenzangu na watu wote kumjua Mungu. Na tunapoingia kanisani, naamini Mungu anapendezwa na sisi, yani anapendezwa na sisi sana tunapokutanika pamoja kumwabudu. Licha tu ya kuona nini unapata, kwamba yeye tu aliyekuumba unajua nafasi yake ambayo amekupa. Ni kuna namna fulani unabarikiwa.
Sawa sawa. Okay.
God is Sunday.
Kama ulivyosema wewe ni mwimbaji. Kuna kazi ngapi ambazo umeziachia mtandaoni?
Mtandaoni mpaka sasa hivi tumeachia kazi mbili.
Kazi mbili.
Kazi mbili tu.
Kazi mbili. Majina yake?
Majina yake, kazi ya kwanza ni Haufananishwi.
Haufananishwi.
Na kazi ya pili inaitwa Simba wa Yuda.
Wow.
Yeah.
Nijaribu kuifuatilia hiyo. Umenipigia mapiano kaka. Kaka umeniimbia mapiano.
Yeah, of course.
Uliwaza nini?
Kitu ambacho nimewaza ni kwanza ni namna gani nitawatangazia watu habari za Mungu wa nje wakanielewa kwa urahisi. Umeona? Kwa sababu kuna vijana wengi sasa hivi, yani ndio mziki ambao una trend, si ndivyo?
Una trend kwa kweli.
Na ndio vijana ambao wako nje.
Sawa sawa.
Sasa Kuna namna fulani tukiwaimbia vile kama tuko ibadani, wale wa nje, yani kwanza akishasikia tu muziki unaanza, ya kanisani hiyo, ya kanisani, yani hana time tena.
Anakuwa ana muda wa kusikiliza. Okay.
Lakini inapoanza, mbona kama za kwetu hizi, alafu ndani anakutana na message ndani ambayo imemhubiri Mungu, kuna namna anaweza akapokea, asiweze kureact pale pale kuja kanisani, lakini akajua kuna mtu, kuna kitu kinaitwa Simba wa Yuda.
Inamhusu Mungu. Inamhusu Mungu. Akaipokea. Wow.
Ya, huyu ni nani? Kwa nini? Kwa nini wanamuimbia? Hivyo mwisho wa siku anajikuta anajoin na sisi, tunakuwa kitu kimoja.
Kwa kitu kimoja.
Ndio kitu ambacho nilikifikiria.
Sawa sawa. Kuna swali lingine ambalo nataka nikuulize.
Ndio.
So katika kuimba kwako wewe, ni faida gani unapata?
Before niliimba secular.
Wow, uliimba.
Sana. Sana niliimba secular.
Kwa hiyo akakukomboa Bwana Yesu.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu kwanza nguvu ambayo nilitumia kutafuta nafasi nikiwa naimba secular ilikuwa ni, yani si ya kawaida, yani ni nguvu ya unatumia nguvu ya ziada.
Sawa.
Lakini nimemtumikia Mungu. Before sijamtumikia Mungu, alitokea mtumishi akanishauri na kunihubiri, akaniambia hivi, umepewa karama, umepewa kipawa cha kuimba, unaimba huko unapoimba, si ndio?
Yeah.
Je, si zaidi kumuimbia aliyekupa?
Hicho kitu.
Si zaidi? Yaani ni swali fupi tu. Sentence haikuhitaji nifunulie mistari ya Biblia nini, hapana.
Wow.
Je, si zaidi?
I see.
Nani amenipa? Nikajikuta napata hicho kitu. Kwanza tayari nilihisi kubarikiwa.
Wow.
Nilihisi kubarikiwa.
Ndio.
Mafanikio ambayo nimepata mpaka sasa hivi kiukweli siwezi kuzungumzia nina nyumba, nina gari, nina nini, Lakini naona tu kuna watu nakutana nao ambao wanaweza kunisaidia.
Yeah.
Kwa nini? Kwa ajili tu ya kumtumikia Mungu.
Sawa sawa.
Kuna mahali nipo yani na naona nakuwa kwa kadiri ya siku zinavyozidi kwenda.
Zinavyozidi kwenda. Sawa, imekuwa vizuri zaidi. Lakini swali lingine la ni hii nimekutana ambayo ni changamoto kwa watu wengi na hususan watumishi wengi wanalia. Lakini hili swali nitakuuliza wewe afu nitakuja kuwatafuta na wafanya muziki pia. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wewe kwako, labda nikuulize wewe. Kwenye uimbaji unaofanya, unafanya ni kama biashara, unafanya kama huduma? Swali la kwanza.
Tusipepese macho kwenye hilo eneo.
Yeah.
Uimbaji wa injili ni huduma.
Ni huduma.
Ni huduma. Yaani unaposema naimba injili, tayari unafanya huduma kwa sababu unawahudumia wanaokusikiliza.
Ni huduma. Wow.
Lakini ili wakusikie tunahitaji capital. Yaani lazima tuwekeze ili watu wakusikie.
Okay.
Ndio. Sasa unapoweka kitu ili watu wakusikie, una mategemeo kile kitu kije kizaa, kije kizalishe, nawe upate nguvu ya kuendelea kuhudumu.
Kizalisha. Wow.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana kwangu mimi. Nasema ni vitu ambavyo vinategemeana. Tunahudumu, tunasogea.
Sawa.
Tunaposogea tunahitaji tupate zaidi ili tusogee zaidi, tuzidi kutanua wigo wa huduma.
Kwa huduma. Kwa hiyo ila asilimia kubwa wewe umekita kwenye huduma.
Huduma.
Kwa hiyo kwa wale ambao unaweza kukuta mtu anakuambia, mimi bwana ili nije huko inabidi mnipe milioni 2. Kwa hiyo unasema wako sahihi au wanakosea?
Siwezi nikasema hawako sahihi, siwezi nikasema wako sahihi. Inategemea na mazingira. Mfano, mtu labda ana shughuli fulani anafanya, si ndio, za kumuingizia kipato.
Ndio. Ndio.
Inabidi zile shughuli azisitishe aje hahudumu, lakini hapo kuna mambo ya nauli, nini nini, kula, vitu kama hivyo. Sasa inategemea tu na mazingira gani unaenda na kiwango gani unataja.
Unataka.
Hivyo.
Sasa ndio maana unaweza kukuta labda tuchukue labda mfano labda wamekuita Iringa. Labda tuchukulie mfano labda sio wewe. Wamemwita labda huyu mwimbaji Iringa. Tunajua nauli ya Iringa ni shilingi ngapi.
Ni shilingi fulani.
Lakini mwimbaji kutokana na vile alivyo na status alionayo na ule ukubwa na ule ushawishi wa kupendwa na watu wengi, basi anatumia kwamba bana ili mimi nitue Iringa.
Alivyo.
Hebu nipeni kama milioni 2. Hiyo mimi ndo naisemea mimi. Je, yuko sahihi au hayuko sahihi?
Kwa sababu hii ni changamoto ambayo tumekutana nayo nyingi, yani kwa watu wengi unakuta mtu anatamani, nadhani hata wewe hiyo ipo. Kuna watu ambao unatamani kufanya nao kitu, si ndio?
Kufanya nao kazi.
Lakini the way unavyomsogelea na yeye anakuwekea kwamba bwana ili tufanye. Waswahili wanasema kibunda kikae. Kuna Waswahili wengine, kuna mwingine nilikutana aliniambia bahasha.
Bahasha.
Bahasha iwepo mezani hapa ndo tufanye. Hiyo yani, wewe unaona je, iko sahihi kwa upande wetu huku?
Yani kama nilivyosema, yani nasema tu bado mimi niko pale pale kwamba kuna usahihi na kuna sio usahihi. Mimi nasemea tu inategemea na mazingira gani unaenda.
So umekaa kati.
Inategemea na mazingira.
Na mimi naamini hilo swali kwa watu wanaotutazama, wewe unayetutazama kutoka Watema Madini TV, utashusha comment yako hapo, wewe utaangalia je, ni sahihi kulipwa au sio sahihi kulipwa? Kwa sababu tunaona asilimia kubwa wanaoimba mziki wa dunia ndio wao wanafanya hivyo, kwamba okay, nimeitwa sehemu fulani basi natakiwa nipate kiasi fulani.
Yeah.
Lakini sasa sisi kwetu tunasema, Biblia inasema umepewa bure, toa bure, si ndio?
Bure.
So mimi nadhani wewe unayetufuatilia kutoka hapa Watema Madini TV, shusha comment yako hapo. Kaa upande ambao unajua kabisa kwamba mimi upande wangu huu ni kulipwa kwenye huduma ni sawa au sio sawa. Mimi nadhani hiyo itakuwa imependeza zaidi. Kwa wakati mwingine tutarudi hapa hapa, tutakutana na watumishi wa Mungu tena. Nadhani hili swali limebezi sehemu nyingi sana. Kwa hiyo tutakutana na waimbaji, tutakutana na wapiga muziki, nao wote lazima tuulizane ili tuwekane sawa hapa, ili tujaribu kuchekecha hii ngoma tujue inakaa wapi.
God is Sunday.
Lakini kwa kumaliza bro, kwa kumalizia, unatuahidi nini kwenye muziki wako?
Ninachoahidi kwa watu wanaosikiliza mziki wangu, cha kwanza, mimi kazi yangu ni kuwahudumia.
Yeah. Kwa dunia, yes.
Ni mtumishi katika shamba la Bwana.
Imekaa sawa.
Mimi ni kuwahudumia. Kwa hiyo niwaahidi tu nipo shambani, nitaendelea kuhudumu kwa kadri Mungu atakavyonibariki na vitu vizuri vinakuja.
Okay. Vinakuja. Wow.
Yeah.
Kuna nyimbo yako moja nimeipenda sana. Bwana wewe haufananishwi.
Yeah, na chochote.
Ile nyimbo aisee, yani unayetutazama nyimbo iko vizuri zaidi. Yani wewe nenda tu pale YouTube andika DC Daniel.
DS Daniel.
DS Daniel utaikuta pale.
Daniel.
Na haufananishwi na.
Haufananishi.
God is Sunday.
Kaka, kwa kumalizia, nahitaji ufanye ile nyimbo ya haufananishwi.
Haufananishi.
Ya, mimi kwangu mimi nimeipenda sana kaka.
Nashukuru sana.
Nimeipenda na nimeifurahia. So na mimi naamini kwa wale wanaotufuatilia kutoka hapa Watema Madini TV. Kipindi ni Gold Sunday. Na mimi naamini kabisa kwamba tutakuwa tunakutana kila Jumapili. Ni hapa hapa. Yaani mambo mengi yanayomhusu Mungu, kuimba, kuongea, kujifunza mziki na vitu vingi ni hapa hapa Watema Madini TV. Kipindi ni Gold Sunday. Kaka, nataka tufanye ile nyimbo.
No. Haina shida kaka.
Sawa.
Nashukuru.
God is Sunday.
Hallelujah. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Oh, oh, oh. Bwana haufananishwi. Bwana wewe haufananishwi na chochote, haulinganishwi. Bwana wewe haufananishwi, oh, oh, na chochote haulinganishwi. Bwana wewe haufananishwi, oh, na chochote haulinganishwi. Hey, yeah. Oh, oh, oh. Hakika wewe Bwana Mungu yeye asiyeshindwa na kitu.
Wow.
Hakika wewe Bwana Mungu yeye asiyeshindwa na kitu. Tawala, mwongoza njia, Bwana tabibu, Mwokozi, wewe ni mwalimu, nuru ya wokovu, rafiki Jehova, Bwana mtawala, mwongoza njia, tabibu, Mwokozi, wewe ni mwalimu, nuru ya wokovu, rafiki Jehova, umenipa kujua pendo lako Bwana, na matendo yako yamejidhihirisha maishani mwangu, ya kwamba hatua ya kwamba hukuniacha peke yangu, ya kwamba oh, ya kwamba hukuniacha peke yangu.
Hey. Ah. Wow. Kweli nawe
Hii Bwana wewe, Bwana wewe haufananishwi na chochote, haulingani.
Bwana wewe fananishwi na chochote, linganishwi.
Hey Bwana wewe, hey Bwana wewe, na chochote.
Hey, Bwana wewe haufananishwi na chochote, haulinganishwi.
Bwana wewe, yeah.
Hey, Bwana wewe haufananishwi
Bwana wewe, na chochote.
na haulinganishwi.
Unajua kunipenda mimi Bwana wewe,
Bwana wewe haufananishwi
sijaona kama wewe.
na chochote, haulinganishwi.
Yeah.
Imekuwa powerful sana. Bwana wewe haufananishwi na chochote, haulinganishwi.
Fananishi.
I say, usisahau Daniel kaka, DS Daniel kaka, unafanya uko vizuri sana.
DS Daniel. Asante kaka. Amen, amen.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, kama ulivyosikia, Bwana wewe haufananishwi, na tunaamini kabisa kuwa kweli Mungu hafananishwi na chochote kile. Lakini mambo mazuri haya yote haya unayapata hapa hapa Watema Madini. Kipindi ni Gold Sunday. Mimi nadhani kwa vionjo kama hivi vitakufurahisha hata wewe mtazamaji, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, kwa sababu ili upate vitu kama hivi lazima usubscribe, ili tunapokuwa tunakuja kwako kila Jumapili unakuwa uko pamoja na sisi. Lakini nakushukuru wewe uliyekuwa unatufuatilia na unayezidi kutufuatilia wakati wote hapa hapa Watema Madini TV. Tunakushukuru zaidi na tunazidi kukusii, zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kutembea pamoja na sisi. Kaka, karibu sana.
Nashukuru kaka.
Karibu sana Watema Madini TV.
Asante. Amen.
Lakini hiyo nyimbo mimi naamini kabisa kwamba haitachukua muda, utafanya video.
Amen.
Kwa sababu nimekuta tu pale ni audio.
Kwanza ni toy promise.
Wow.
Hii ni February.
Yeah.
February nina jambo langu.
Oh.
Kwenye level ya video nadhani tukae tayari, tukae mkao wa kula, hizi baraka zitaachiliwa hivi karibuni.
Wakula. Bwana wewe ufananishwi.
Haufananishi.
I say usinisahau kwenye video kaka. Yaani nitakuwa vizuri zaidi, yani kucheza na kamera, yani hata step watu tutazi kumbe ni kuabudu.
Amen.
Wewe inabidi tu tuwe wapole. Kaka.
Tumefanya tu session ya kuabudu lakini nyimbo yenyewe ni ya kusifu.
Ni kusifu. Lakini iko very powerful sana. Mtazamaji wa Watema Madini TV, mimi nazidi kukusihi zaidi kwamba zidi kuwa pamoja na sisi wakati wote ule. Mimi naamini kabisa mambo mengi mazuri utazidi kuyapata hapa hapa Gold Sunday ya Watema Madini TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Na nitakuwa nimefanya jambo la ajabu sana nisipowashukuru sana watu walioko nyuma ya kamera. Mimi naamini kabisa kwamba nina mwamba mmoja anaitwa Jace Director nyuma ya kamera. Shukrani nyingi ziende kwake na asante sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.